To fail.
Kwamba huduma yetu ianguke.
We came this far for us to achieve the purpose of God in our lives.
Tulikuja wakati huu iliweza kutimisha malengo ya Mungu kwa huduma zetu.
We are here to fulfill the purpose of God in our life.
Tuko hapa kutimiza malengo ya Mungu.
So they connected.
Kwa hivyo wakajiunganika na Mungu.
I am encouraging us this morning.
Ninakuunga moyo siku ya leo.
If we want to be unstoppable, if we want to be unstoppable, we must connect with the man of God.
Ukitaka kuwa mtu asiyezuilika, ukitaka kuwa mtu asiyezuilika, lazima ujiunganishe na mtu wa Mungu.
We must connect together so that when challenges arise, I have the right to ask him, "Daddy, what is not happening?
Lazima tujiconnect. Changamoto zinapoinuka, niko na haki ya kuuliza. Hiyo ndio hiyo kitu inafanyika.
Daddy, what is not right?"
Hiyo ndio.
Hallelujah.
Amen.
So, the children of Israelites went to Moses.
Kwa hivyo wana Israeli wakaendea Musa,
They never knew about God.
hawakujua chochote kuhusu Mungu, na huo wakati hawakujua chochote kuhusu Mungu.
At that point, they never knew about God. Those were stories.
Hizo zilikuwa ni hadithi.
When Moses was saying, "The Lord has done, I am that I am."
Musa alipokuwa Mungu amesema, mimi ndimi nilimi.
Those were stories to the children of Israelites. The person they knew was Moses.
Musa alipokuwa anasema mimi ndiye nilimi, wao hawakujua chochote.
So the person who held the key to their challenges was Moses.
Walijua ambaye ana suluhisho lao ni Musa.
Now listen to me.
Nisikize,
What did Moses now do?
Musa alifanya nini?
Moses never cried to the children of Israel.
Musa hakuwalilia wana wa Israeli.
Here is where we get it wrong. When your spiritual children cry to you, don't cry back to them.
Wakati wana wako wa kiroho wanapokulilia, usiwalilie nao tena.
They want a solution. They want a solution.
Wanataka suluhisho, wanataka suluhisho.
They want a solution. Look for what Moses did.
Angalia kile Musa alifanya.
Moses never cried back to them.
Musa hakuwalilia wao, yeye hakulalamika, yeye alijua haki yake.
Moses never complained to them. Moses knew his right. He said, "Yes, yes, it is my responsibility to guide you.
Alisema naam, naam, ni haki.
But I also, I did not come on my own. There is somebody who sent me. So when you cry to me, I will not cry to you. I will cry to him."
Musa akasema ni lengo langu kuwatetea, kwa hivyo hawakukulilia wao.
Somebody's not getting me. Hallelujah. This is what Moses did.
Hii ndio Musa alifanya.
I will not cry to the children of Israel because you are not the one who sent me.
Sitarudi katika wana wa Israeli kwa sababu sio wao walinituma.
I also, I am seeing the challenges you are in.
Ninaona tatizo ambayo uko ndani,
I am seeing the troubles you are in.
ninaona shida ambayo uko nayo,
But I am not the one who came by myself.
lakini sio mimi nilikuja.
There is another person who sent me.
Kuna mtu mwingine ambaye alinituma.
So when challenges have come, you have the right to cry to me.
Shida zinapokuja, una haki ya kunililia mimi,
But me, I will not cry to you.
lakini mimi sitakulilia wewe,
Because you yourself, you don't, even if I cry to you, you don't have the solution to the problem.
kwa sababu hata wewe mwenyewe ninapokulilia hauna suluhisho ya kunisaidia.
So I will go back to him that sent me. So I will go back to him that sent me.
Kwa hivyo nitaenda kwa yule ambaye alinituma.
So he went and cried to the Lord.
Kwa hivyo tumlilie Mungu.
That is what we are supposed to do.
Hiyo ndio kitu tunafaa kufanya.
Ministers of the gospel in the house. Leaders of the church in the house. Leaders of church in the house.
Viongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa katika nyumba, ukijua we ni kiongozi hapa,
Leaders of church in the house. If you know you are a leader in this church, stop crying unto the members.
acha kulia kwa viongozi.
When challenges come, don't cry to the members.
Wakati umekuja usililie,
You are supposed to provide a solution.
auliza Mungu akupatie suluhisho.
Stop crying to them.
Wacha kulia.
If you are a leader in the church, a challenges have come.
Kama we ni kiongozi wa kanisa, changamoto zinainuka.
A brethren has come to tell you, this is the challenge I'm going through.
Mshirika amekuja kukwambia hiki na hiki kimefanyika, alafu wewe nawe unaanza kulia tena.
Then again you start crying to her or him. What are you doing?
Unafanya nini?
Atakuja kanisani.
Will he come to the church?
As a leader, when they come with their challenges, when they come with challenges, when member comes with challenge, provide a solution.
Kama kiongozi, wakati changamoto zikiinuka, wanapokuja na changamoto, wanapokuja na changamoto, peana suluhisho.
If you don't have a solution, there is somebody who God spoke to to give you leadership.
Kama hauna suluhisho,
Point it to him.
kuna mtu alikuweka kwenye uongozi, mwendee yeye.
This season I've chose, I myself, I will not cry to you. If somebody comes with a problem, if I can't solve it, mzee wewe ndio ulinipatia uongozi, si ndio? Changamoto ndio hii, pambana nayo. Na yeye ikimshinda aende kwa mwenye alimuita.
Apeane suluhisho.
Hivyo ndio kunaenda.
Hallelujah.
Amen.
We must understand the biblical